Nimekutana na clip ambayo Rihanna anachorwa saini na Mariah Carey kwenye kifua chake. Nikawaza Chino Kidd amesharoll na wasanii wengi sana. Rich Mavoko, Diamond, Marioo, Harmonize, Jaiva na nani. Ikitokea sasa kuna nafasi kama hiyo, utamruhusu msanii gani akuchore hata kidogo, utapatie kama saini yake kama ambavyo Rihanna amekubali kutia saini kwenye kifua chake na Mariah Carey?
Mimi sio mtu wa tattoo, mimi sipendi kuchora tattoo. Kwa sitoruhusu yoyote anichore tattoo. Tuombeane dua tu, tuendelee kuombeana, tusapotiane, tuelekezane vitu vizuri.
Yes. Yes.
Yes, hicho ndio kitu muhimu.
Chino Kidd, Vimani anasema muziki ni maagano ya kishetani. Ana experience kubwa Vanessa Mdee, ana ushawishi mkubwa, watu wanamfuatilia, ameshafanya muziki kwa muda mrefu na amepeperusha bendera kwa namna yake ya kimataifa. Msanii kama Vanessa akisema kauli kama hiyo, Chino anaendelea kufanya muziki. Comment yako ni ipi kuhusiana na hiyo?
Yuko sahihi, sema ukweli, lakini ushetani upo kila sehemu. Ushetani upo kwenye muziki, ushetani upo kwenye wauza magari, wauza nyumba, wajenga nyumba, wajenzi. Kwa ushetani upo kila kona. Shetani hakimbii, huwezi kumkimbia.
True.
Lakini unachotakiwa wewe ni kuoa benefit na Mwenyezi Mungu wako, na hakuna kitu hatari kama kumpa ushindi shetani. Ukishampa ushindi tu wewe tegemea kufuatwafuatwa kila sehemu. Yaani ukimpa ushindi, yani ujue kakuweza.
Majaribu. Majaribu mengi, yes.
Kwa sababu kama unamwamini Mwenyezi Mungu, umemkuta shetani kwenye njia yako ambao unaamini hii siwezi kuiba, siwezi kuua, basi mkemee, sali au fanya kitu mshinde shetani, fanya kitu chochote mshinde shetani, toa sadaka, fanya nini, fanya nini, mshinde shetani.
Yes. Yes.
Lakini sasa ukisema naondoka, unampa ushindi, hapo utakuwa ni hata mwenyewe Mungu anaona huna imani na yeye, kwa sababu imani ya Mungu sio kukimbia, kwa sababu unapokimbia utakutana naye tena, akimbiwi, yuko kila mahali.
Ndio.
Kwa sister yangu yuko sahihi, lakini alitakiwa mshinde shetani. Aidha kama angefanya tu muziki wake kama sio wengine tunavyofanya, tunapata hela, tunanunua magari ya ambayo tunaweza kwa kile tunachokipata, tunasaidia familia zetu.
Yeah.
Hicho ndio kitu tosha ambacho kinatakiwa tukifanye, au sio bwana?
Yes.
Au ila ukitaka kuwa kama Beyonce, ukitaka kuwa kama nani, ukitaka kuwa kama nani, ndio utakutana na matatizo. Yes.
Yes.
Sasa wewe leo uko hapa, ghafla unakuwa kama Beyonce.
Uh-huh. Yeah.
Unaamini unataka nini hapo kitokee? Unajua Beyonce kwa nini yuko pale? Kwa au unataka kuwa kama Chris Brown hapa sasa hivi?
Chap chap, yes.
Kwa haiwezekani. Kwa wewe pita njia yako. Ukiona kama ushetani upo kwenye huko juu, fanya vitu vyako kawaida, mshinde shetani kwa maisha yako ya kawaida, basi maisha yanaendelea.
Yes. Bana, big time IG.
Haina noma.
Sasa tunafanyaje?
Basi.
Nikishake.